Ndogo. Khaima yetu ya kubeba zaidi ya watu 200 imekuwa ni ndogo na imejaa watu wenye hadhi na nafasi tofauti tofauti, wanawachuoni kutoka Tanzania, Kenya, Somalia, Uganda na nchi mbalimbali wako hapa ndani. Kwa haraka haraka hivi sasa wawili watagawana dakika chache chache, Mkenya mmoja na Mtanzania mmoja. Hapa tuko Saudi Arabia. Kwa hiyo imependekezwa kwamba Daktari Mubarak Ahmad Aweso ananitazama sana, inakuwaje? Ustadh Ammar, Ustadh Amir au Ammar? Wewe mbona unanitazama? Wewe hapo ndo umeambiwa ufungue, tunakuona kwenye TikTok tu bwana. Huyu kwenye TikTok, kwenye nini, mitandao yote. Watu wote ambao Mufti amewaita hapa ni watu wa kidunia. Yaani hakuna mtu hapa wa kubabaisha babaisha. Yuko hapa anasimama na ninamwambia unasimama mbele ya Mufti utueleze kwa nini maulidi Mina badala ya dhikri. Maulidi ni dhikri. Karibu dakika zako. Karibu uondoe huo mushkeli. Kwa nini hapa tumefanya maulidi? Maulidi yana maana kuliko dhikri. Maulidi ni dhikri na hapa ni Mina. Muda, simama simama. Simama simama. Sharifu, usinikokote. Usinikokote, tulia, tulia. Tulia bitha, usinikokote. Simama. Tulia. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.
Alhamdulillah bihamdihi tanfariju alqulub wa bismihi tanjabu alkhutub wa bidhikrihi tatmainu alqulub. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mimi kwanza si mzungumzaji. Kuna wazungumzaji wazuri kuliko mimi, wanao maarifa kuliko mimi. Mimi tu nimesimamishwa hapa ili nithibitishe kuwa kweli kunao wazuri kuliko mimi. Mimi kama mlivyoambiwa, mimi ni mtu wa TikTok. Lakini nimefurahi ile swali lililoulizwa, kwa nini iwe ni maulidi katika kiwanja kama hiki Mina. Ukielewa tu kwamba aljannatu wa naimuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alayhi, si Mina tu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mtume ni mahali popote, wakati wowote, muda wowote. Mahali hakutajwi Mtume, hapo si mahali bwana. Said Ahmad al-Fakir asema aljannatu, huko ni peponi, wa naimuha ni hapa duniani. Ndio suudi uipate ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa usitegee salatu ala nabi ni ya kukupeleka wewe peponi tu. Hapa duniani kwanza ndio habari yote ambayo kwamba itakayoanza na safari yako. Mimi nitakutoa tu nasaha moja. Vipi utajua hija yako imekubalika? Na ni kipimo hichi hichi cha kujua imani yako yazidi ama yapungua. Ni kwenye yale maneno mafupi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik. Ikiwa umeiona ni imani yako yapungua, ni kupitia haya maneno ya Mtume. Na ikiwa ni imani yako yapanda, ni kupitia haya maneno ya Mtume. Pale unapojihisi kwamba huyu mwenzangu ni mbora kuliko mimi, ndio kipimo chako cha hija yako kukubalika. Pale unapojihisi kwamba mimi huyu hajanishinda, hapo ujue wazi ibada yako au imani yako bado inarudi kurudi chini. Jipime sana katika mpangilio huu, na ndio kipimo cha maswahaba wote, na ndio kipimo cha mawalii wote, na ndio kipimo cha mitume wote. Kila mtume aliyekuja alikuwa yuamuona mwenzake ni bora kuliko mwingine.
Na wote walikuwa wajua Mtume Muhammad ni bora wao wote, na Mtume Muhammad alikuwa yuona yeye ndio wa chini wao wote. Hiki ndicho kipimo alichokuwa na Mtume na ndicho alichotupa sisi. Lakini pale unapokujua waangamia ni pale wajiona wewe uko mkubwa kuwashinda wote. Wassalamu alaikum wala afwa minkum.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Sheikh Yusuf Kidago.